Mikasa.
Zipo nguvu za giza. Kwa mfano, nataka kwenda kwa huyu bwana jirani yangu. Huyu bwana hataki mimi nifike kwake. Nitakapoondoka kwenda kwa kujilazimisha kwa huyu bwana sifiki. Nitakuwa na kwenda wakati mwingine nakuta chaka, na kwenda wakati mwingine nitakuta mto, na kwenda naweza nikakuta pamekuwa tambarare wala pajulikani. Kuna kisa kimoja ambacho nataka nikwambie. Kuna jamaa yangu mmoja mimi nilikuwa namdai. Kila anapomdai kwambia nitakulipa, nitakulipa. Sasa tukashtakiana yule bwana. Sitaki kumtaja jina. Sasa maamuzi ya baraza la asili ikabidi nende nikachukue mbuzi malipo badala lile deni nilikuwa namdai. Alikuja mwewe, huyu ndege mwewe, akazunguka kwenye kikundi cha ng'ombe wa yule Msukuma.
Aliyekuwa anaita
Yeye alikuwa akijiita mkubwa. Basi yule mwewe alikuja akamchukua ng'ombe kama alivyo, akaruka naye juu angani. Kule angani yule mwewe akawa anamtafuna yule ng'ombe na huku mifupa anaidondosha.
Mikasa.
Karibu tena kwenye Mikasa, na leo tumetembelea hapa panaitwa Mwananchi Tabata, ambapo hapa tumekuja ya kwenye kijiwe cha kahawa. Tumekutana na mwenyeji wetu anaitwa Ustadh Idi ambaye ametukaribisha hapa, na sisi jukumu letu ni moja tu, kuongea na watu ambao wana mikasa ya kugusa katika maisha. Ndicho ambacho tumekifanya sasa, na hapa tumekutana na mzee wangu ambaye yeye ametuambia ana mkasa wake ambaye inabidi tusikilize pia, lakini si mbaya kwanza tukamfahamu. Mzee, heshima yako.
Nashukuru mimi nasema marhaba ama nashukuru. Kwa jina naitwa Mzee Maganga, nakaa Tabata hapa, lakini hapa ndio mahala pa maongezi kama tunavyokutana na wewe. Mimi jina langu naitwa Mzee Maganga, ni mkazi wa hapa kwa muda mrefu sana. Ndio ninavyoitwa mimi kwa jina langu.
Sawa sawa. Mzee Maganga, tunafahamu na Mungu kwa kujalia umri mrefu sana mpaka sasa hivi pia si haba, na tunafahamu pia wanasema nyani mzee amekwepa mishale mingi na vitu kaa hizo. Kwa hiyo naamini kuna tukio ambalo unataka kuwajulisha watu wafahamu, labda lolote ile la kuweza kulifahamu.
Matukio kwa kweli ni mengi mengi sana ambayo nimekutana nayo, na matukio nimeyaona mengi, yapo ya kuyaona na yapo ya kusimuliwa. Hayo yote ni matukio. Lakini nitaanza kutaja tukio moja, ila mwaka nimesahau, lakini tukio lilikuwa la ajabu kabisa. Kwa kweli tangu nizaliwe sijawahi kuona. Kulikuwa watu wawili, watu wa makamo kwa wakati ule, ambao wanatofautiana kabila. Mmoja alikuwa Mfipa na mmoja Msukuma. Hawa mabwana walikaa kwenye kilinge cha pombe. Sijui nikitaja kilinge unakifahamu manake mwandishi?
Kilinge kilabu wanasema,
Ewa la klabu. Kwa Kiingereza mta klabu eh. Sasa mabwana wale akasema mimi ni mkubwa, wewe huwezi kitu chochote kwangu mimi. Akamwambia wewe Msukuma anamwambia Mfipa anamwambia Msukuma, wewe mtoto mdogo sana. Anayemwambia mtoto mdogo sana anaonekana yeye ndio mtoto, wewe anayemwambia ni mkubwa. Akacheka sana akasema hapana, wewe bado hujawa kwa maana. Anamwambia Msukuma wewe mtoto mdogo, anaambiwa Mfipa. Tuko kilabuni tunakunywa pombe yetu ya asili.
na ulikuwa mmoja kati yao.
Mimi nilikuwa katika baraza lile tunakunywa pombe, lakini tumekaa kwa pamoja kama ulivyotukuta. Sasa akamwambia wewe una udogo gani wewe? Wewe una ukubwa gani wewe? Wakati ule bwana mkubwa, kumbe yule Msukuma ng'ombe wake Ng'ombe wake wako pale wanachunga wengi sana. Wakasema tuonyeshane ukubwa, tuonyeshane ukubwa. Akasema mimi nikikuonyesha hata jioni ufiki wewe utaondoka. Kuondoka sio kwenda safarini. Kuondoka maana yake kufa. Kwa uwezo aliyokuwa nao wa ukubwa. Zamani walikuwa wanatambiana kwa ukubwa kwa kuangaliana uwezo wa madawa ya kiasili. Hili neno ushirikina mnalichafua, sio hivyo? Uwezo nimesema. Ehe. Sasa akasema wewe kama kweli mkubwa, hebu nionyeshe uwezo wako. Basi kama dakika 10 hivi alikuja mwewe huyu ndege mwewe akazunguka kwenye kikundi cha ng'ombe wa yule Msukuma.
Aliyekuwa anaita
Yeye alikuwa akijiita mkubwa. Basi yule mwewe alikuja akamchukua ng'ombe kama alivyo, akaruka naye juu angani. Kule angani yule mwewe akawa anamtafuna yule ng'ombe na huku mifupa anaidondosha akiwa angani. Tulistajabika sana.
alikuwa katika hali gani?
Wengi tulipatwa na hofu. Kwa kweli tulipata hofu sana. Kumbe yule ng'ombe ndiyo kiongozi wa ng'ombe ndani ya zizi lake. Wanyamwezi wanakuwa na ng'ombe wengi, lakini anakuwepo kinara wa ng'ombe ambaye yeye akiamuru hao wote wanatii kumfuata yule mkuu wa ng'ombe pale, ng'ombe mwenzao. Sasa yule ndio kachotwa, amemtambuaje? Anajua yule mfipa. Baada ya kuona hivyo watu tukageuka, tukakimbia. Mimi binafsi nilikimbia, maana ilikuwa hali si ya kawaida. Lakini miujiza hiyo baadaye ile mifupa alikuwa anatafuna ikawa inadondoka pale pale katika mazingira ya ile klabu ama katika mazingira ya ile kilinge. Tulijisikia unyovu sana. Sasa baada ya hapo akamwambia, haya, nipe na wewe sasa uwe ukubwa wako. Akasema kuanzia sasa bwana, sitaki kubishana, nimekuheshimu, wewe ni mkubwa kuliko mimi. Lakini sentensi hiyo ama tukio hilo linatufundisha tulio wengi, ukimwona mdogo usimdharau kwa udogo wake. Wakati mwingine ana makubwa kuliko wewe unavyotarajia katika ukubwa. Hilo ndio tukio la kwanza ambalo mimi nimelishuhudia.
Hapo hapo umeongelea utaalamu ama umeongelea nguvu. Uliwahi kukutana moja kwa moja na yeye kuonyeshewa nguvu, kufanyiwa hivyo vitu ambavyo vinaashiria ama vinaendana na masuala ya nguvu?
Nguvu zipo, nguvu za giza. Kwa mfano, nataka kwenda kwa huyu bwana jirani yangu. Huyu bwana hataki mimi nifike kwake. Nitakapoondoka kwenda kwa kujilazimisha kwa huyu bwana sifiki. Nitakuwa na kwenda wakati mwingine nakuta chaka, na kwenda wakati mwingine nitakuta mto, na kwenda naweza nikakuta pamekuwa tambarare wala pajulikani. Kuna kisa kimoja ambacho nataka nikwambie. Kuna jamaa yangu mmoja mimi nilikuwa namdai. Kila anapomdai kwambia nitakulipa, nitakulipa. Sasa tukashtakiana yule bwana. Sitaki kumtaja jina. Sasa maamuzi ya baraza la asili ikabidi nende nikachukue mbuzi malipo badala lile deni nilikuwa namdai. Tumekubaliana niende nikachukue bwana, nyumba ile sikuiona. Najua njia yake, najua mji wake ule kule, lakini ninapoukaribia ule mji shehe sikuuona. Sasa hilo ndio lililonitokea kwa macho yangu, mikasa ya nguvu za giza. Ilikuwa Na 75.
Wapi?
1975 ilikuwa kijiji kimoja kunaitwa Kimhwa. Huko ni wilaya ya Urambo. Ukifika Usoke Station ni upande wa kaskazini wa Usoke Station. Mimi bwana nilisamehe kwa uoga huo, na wala sina hitaji tena kwa uoga.
Sameni kwa kuacha
Kama mimi kwake sipaoni, je akinipa wale itakuwa kweli ng'ombe? Wale mbuzi watakuwa mbuzi? Na nikaambia kama umeona hivyo, nikapewa ushauri na wazee kwamba hapana, achana nao. Mungu ndio anayekuletea na ndio anakuchukulia.